Swale Muhammad ni mmoja wa wavuvi wanaendesha shughuli zao katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, kwa sasa anakadiria hasara kubwa kutokana na kutofanya kazi kwa jokovu la kuhifadhi samaki baada ya umeme kukatwa kwa sababu ya deni la zaidi ya shilingi milioni 2.
Hali yetu mbaya sana kwa barafu. Uchumi wetu umerudi nyuma. Twaona mali imeingia hivi, lakini akili zetu hazifanyi kazi. Matani tani 30, tani 15. Sasa tufanye nini sisi? Kama samaki ulivyowaona wewe wako chini, hatujui tufanye nini.
Hasara na uharibifu ukishuhudiwa kutokana na hilo. Ithibati ya hayo ikiwa samaki hao waliokaushwa na hata wengine kuoza kutokana na ukosefu wa hifadhi bora.
Sasa shida iko hapa, sisi sote wavuvi tusimama na sisi pia twa complain kwa wavuvi, tuko na shida. Samaki watuletea wenzetu wa washuruzi hawana mahali ya kuweka. Sasa tuomba tusaidiwe. Sasa wasema hakuna kwenda baharini kwa sababu samaki tutaweka wapi? Na samaki wetu ni fresh, watu wa kununua ni watu hapa hapa Old Town.
Hali ya kimaisha ya wavuvi hao ikiathirika pakubwa kutokana na kudorora kwa biashara, huku kitoweo hicho kikitapakaa sakafuni, hali ambayo pia inatishia afya.
Moto, mvuvi ni mtu wa hali ya chini sana. Serikali hathamini mvuvi kwa sababu wavuvi wengi wana shida nyingi sana.
Sasa tunatumia generator, uone tunatia mafuta shilingi 1,500, 2,000, na pia haitoshi. Moto umeturegesha nyuma pawa kabisa.
Abdul Ismail Haj ni mvuvi wa miaka mingi na anasema kuwa changamoto za wavuvi zimewafanya kusalia wachochole na kusalia kuwategemea wenye mashua.
Sikia sehemu nyingine inapatikana mara hivi mara, lakini mimi sijaona. Kwa hivyo kana hiyo serikali kweli itawasaidia kwa upande wa uvuvi, wavuvi na wao wapate manufaa, hasa wafanyaji kazi wa wavuvi, sio wenye vyombo tu.
Changamoto hizi sasa zikiwatia dukuduku wavuvi wa ufuo wa pwani ya Mombasa, wakilalamika kuwa serikali haijatilia maanani sekta hii kama baadhi ya mataifa jirani.
Watanzania wavuvi wanalipa kodi, lakini leseni wanalipa leseni, leseni si kodi pia, lakini sasa hatiliwi maanani. Leseni walipa wavuvi, lakini sasa hatujui maanani kwa nini hawatiliwi maanani, labda haingizi pesa nyingi, labda ndio hivyo.
Huku uvuvi ukisalia kitega uchumi kwa wakazi wengi katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, kwa sasa wavuvi hawa wanakadiria hasara baada ya mkate wao wa kila siku kuingia dosari. Asha Bekidusa katika eneo la Kibokoni Old Town, kaunti ya Mombasa, nikiripotia Nipashe Wikendi.